Sielewi. Kwani imekuwaje? Mbona kama nimekuwa na nguvu za ajabu?
Mwanangu, mbona yule kijana anaonekana sio binadamu wa kawaida?
Hata mimi sielewi baba. Yule kijana alikuwa tu ni binadamu wa kawaida. Sasa sijui hizi nguvu amezitolea wapi.
Kwa jinsi walivyokufanyia mwanangu, na kwa upuuzi ule alionyesha leo, sitaweza kuwasamehe kabisa. Na nitakubali nipoteze muda, hata kama itabidi uhai wangu, lakini nihakikishe nalipa kisasi kwa hili. Siwezi kuwasamehe.
Sawa mtukufu.
Sasa jamani, mimi naomba niishie hapa. Kwa sababu nyumbani pale simuona mazingira yalivyo. Niko peke yangu. Kwa hiyo nikitoka na mimi pale hakuna mwangalizi wa ile nyumba.
Sawa kaka, hamna shida. Kwa hiyo sisi tuende nyumbani tukaendelee na ratiba zingine. Ila mimi nadhani swala la hawa mabwana, mimi nadhani tutazidi kuwasiliana tu, tutajua itakavyokuwa.
Ila tusijisahau jamani, maana giza likianza kuingia mabwana hajarudi, itabidi twendeni tukaangalie huko.
Wewe vipi? Mbona kama hivyo? Mwenzio Dubu yuko wapi?
Wewe si unaulizwa? Mwenzako yuko wapi?
Omboi hujui kuongea au? Dubu yuko wapi? Mganga, Dubu yuko wapi?
Mwanao fanya sasa tuna akili eh? Wewe na Usi ndio mliondoka na Dubu? Saa hizi mnajitoa ufahamu, nauliza Dubu yuko wapi? Nyinyi ndio mmeondoka na nini? Wewe na huyu mganga wako si mmeondoka na Dubu nyinyi? Msituchezee akili. Mtuambie Dubu yuko wapi?
Nimefanikiwa. Nimefanikiwa. Kinga yetu imefanikiwa.
Ili moto imedondoka kutokea wapi?
Nadhani ulivyofungua mlango ndio umetingisha ikaanguka chini.
Yaani nitoke huko remote idondoke huko?
Basi itakuwa ni upepo.
Mbona kama imetokea juu? Haya.
Vipi shemeji? Mbona unaingia chumbani kwangu bila taarifa? Kuna kitu unatafuta? Alafu isitoshe, wewe ni mtoto wa kike na mimi ni mtoto wa kiume. Unadhani mume wako akikukuta huku atahisi vipi? Naomba sijirudie tena. Leo ndio mara ya mwanzo na mwisho kutia mguu wako kwenye kichumba. Na ukirudia tena, sintaongea kwa maneno. Nitaongea kwa vitendo.
Unajifanya umekuwa.
Umekuwa kidume sasa, si ndio? Sasa naomba nikwambie kitu kimoja. Ngoma ya watoto haikeshi. Na ngoma ikivuma sana mwishowe upasuka. Endelea hivyo hivyo. Dawa yako iko jikoni. Heshima yako mtukufu.
Mwanangu, mbona umeniita ghafla? Kuna tatizo?
Jana nilijaribu kwenda kwenye chumba cha yule kijana nikamkuta amelala. Hivyo nikajaribu kumshambulia. Mara nikahisi kuna mtu amenishika begani. Ile nageuka nakuta ni yule kijana. Alinipa onyo kali sana baba, na akafikia hadi kunitishia. Kwa kweli yule kijana nimeanza kumhofia. Amekuwa mtu hatari sana baba.
Hapana binti yangu, ondoa wasiwasi wako. Yule kijana ni wa kawaida sana, tena hata kwenye kiganja cha mkono hajai. Lakini inabidi tuwe waangalifu, kwa sababu siri ya vita kuto kumdharau adui yako. Inabidi sasa tuanze kupambana naye kwa akili. Unanisikia binti yangu?
Ndiyo baba.
Mwanangu, hujawamisi ndugu zako na mama yako? Hutaki hata kwenda kuwaona mara moja?
Nimewamisi sana baba. Nimemisi mama na ndugu zangu wote. Ila niliweka nadhiri pindi nitakapomaliza hichi kisasi changu ndipo nitaenda kuwaona.
Vizuri binti yangu. Nakutambua tangu ulivyokuwa mdogo. Ulikuwa na msimamo hivyo hivyo. Ukiliamua jambo lako mpaka ulifikishe mwisho, ndio unaanza jambo lingine. Nami naahidi nitakusaidia ukamilishe kwa wepesi. Maana vita yako wewe mwanangu ndio vita yangu pia.
Hivi ndugu yangu, siku ile mganga alivyokuzika uliwezaje kutoka ukiwa hai?
Mimi mwenyewe hata sielewi siku ile ilivyokuwa.
Uelewi ilivyokuwa? Wakati mganga amekuja amewahi kurudi kabla yako? Na alafu vile vile nilivyomwangalia yule mganga alikuwa anaonekana na maumivu. Inaonekana baada mimi kule nilivyoondoka kuna kitu kilitokea, na hata baada wewe kurudi mapokezi yako kwa yule mganga yalikuwa tofauti. Nahisi kuna kitu unanificha ndugu yangu.
Hata hakuna anachokificha. Ukweli sikumbuki chochote kilichotokea siku ile. We kijini kizee uliojiishia. Kwanza uliwezaje kutoka kwenye ile chupa tuliyokutia siku ile? Halafu bado hujakoma eh? Bado una kirere cha kufuatilia mambo yasiyokuhusu. Sasa wewe endelea kunengeneka, shobo zako zitakuponza. Leo ninakusamehe. Ila kama utaendelea tena kutufuatilia sisi, ndio utajua kwa nini vijiko vinapenda kukaa chini ya beseni.
Dubu, umepigaje hapo? Na umewezaje kufanya hivyo?
Hoya Bigi, vipi?
Oya mwanangu, twende kwa upuzi anaofanya ni ngwengo huko juu.
Upuzi? Upuzi gani?
Dadubu mwanangu, tunachelewa, twenzetu mwana. Twende.
Wakulu, wakulu, nimekuja kwenu wakulu. Naomba mniongeze nguvu wakulu. Kuna jambo napambana nalo wakulu, mnaliona wakulu. Kwa Nguvu nilizo nazo nashindwa kulikabili wakulu. Nimekuja kwenu wakulu. Mizimu ya Mbwinde, mizimu ya Cholo, mizimu ya Ngende. Naomba mnipokee wakulu. Kijana wenu mmenichagua mimi wakulu, siaibike wakulu. Naomba wakulu mniongeze nguvu.
Hawa wanaenda wapi? Mbona mbio mbio hivi?
Vipi? Mbona tumesimama? Ndio hapa au?
Ndio hapa.
Sasa kama ndio hapa, huyo Nyaningwengo yuko wapi?
Nilikwambia ngoma ya watoto haikeshi, na ngoma ikivuma sana mwishowe upasuka, na huu ndio mwisho wake.